IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Salama dada, bali yako?
Salama, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa SAREHE MUSSA, natokea Kiwalani.
SAREHE MUSSA, unatokea Kiwalani. Okay, sawa. Taarifa hizi za kukutana na IPM ulizipata wapi?
Nimezipata social media.
Ah, safi kabisa. Na baada ya kuzipata ukaamua kufika.
Yes.
Ya, kwa kifupi tu labda tuambie unajishughulisha na nini wewe?
Najishughulisha na biashara.
Biashara. Sawa, leo umeona uje ukutane na Prophet ili upate kodi za mafanikio.
Yes.
Sawa, baada ya kukutana na Prophet, kitu gani haswa ambacho umetoka nacho?
Nimetoka na faida kubwa kwa sababu maelekezo aliyonipatia nimelizika nayo na nimekubaliana nayo pia. Yeah.
Sawa. Kwani shida haswa nini? Wewe tatizo gani hapa, labda changamoto? Maana kama vile unaongea kijasiri kabisa, nimeridhika naye.
Oh, ni mambo ya uchumi tu. Unajua uchumi unapoyumba kidogo huwezi ukaa nani. Lazima akili ichanganyikiwe kidogo. Lazima utachanganyikiwa. Lakini uchumi unapokaa vizuri, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Watoto wa kila vizuri, basi
Maisha yanaenda. Kuna tofauti gani kati ya Prophet IPM na wengine wengine ambao umepita, labda umewahi kupita pita huko hivi nini?
no comment. No comment. Kwa sababu sitaki kumongelea mtu yoyote kwa sababu kila mtu ana changamoto zipo.
Kuwa na changamoto katika mitandao ya kijamii, umesema kwamba ndipo ambapo umepata hizi taarifa. Ila pia kuna watu wanasema sio kweli bwana, inawezekanaje swala la kuchinja sijui mnyama ili kufanikiwa? Wewe unaonaje?
Hapana, mimi kwa mtazamo wangu naamini na ninavyoamini mimi kwamba kila mtu ana wito wake. Yaani kila mtu ana kitu ambacho amepewa na Mungu. Kwa hiyo anaye doubt hiyo ni kazi kwake.
Ukiona hivyo jua akimuhusu hichi.
Akimuhusu. Kwa hiyo huwezi ukashughulika naye. Kwa sababu hata Yesu watu kuna wengine walimkataa na wengine walimkubali. Ndivyo ilivyo.
Sawa sawa. Wito wako kwa yule ambaye anatazama sasa hivi?
Wito wangu kwamba kama ana shida afike Embassy of God, afike, atafaidika, atasaidiwa na yeye. Yes.
Sawa, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki, akufanikishe. Naamini kesho tutakuwa pamoja.
Amina.
Asante sana. Ya, mtazamaji, ni mtumishi huyo hapo amekuja hapa na umemsikia aliyokuwa ameyazungumza. Mimi niendelee kukusii tu, endelea kufuatilia, lakini kubwa zaidi. Ya, mtazamaji wa IPM TV, tunazidi kusonga mbele na hapa nipo na kaka ambaye atajitambulisha jina lake na kule ambapo anatokea. Habari?
Salama, habari.
Safi, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Frederick, natokea Tegeta.
Wow. Oh, kwa mara ya kwanza unapata taarifa hizi mpaka unafika hapa kwa Prophet IPM. Ulizipata wapi au nani alikuambia?
Nilizipata mtandaoni.
Okay. Sawa, na ulivyofika hapa umepata nafasi ya kuzungumza na Prophet, kuna kapicha picha unakaona kamwanga hivi au unaona da bado kabisa?
Ni kweli naona mwanga.
Mwanga upo.
Mwanga upo.
Safi sana. Hatutaki kujua kitu ambacho kimekuleta, lakini nataka tu uongee na mtazamaji wa IPM TV chochote kile ambacho unahisi kitamsaidia.
Okay, vizuri. Ninachoweza kusema tu kwamba kwanza karibuni sana. Vile vile nilichokiona hapa ni tofauti na ninavyoviona sehemu zingine ama ninavyokutana navyo sehemu zingine. Nahisi kuna ukweli fulani kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo karibuni sana, ni hayo tu kwa sasa hivi.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.